Leo kwa mujibu wa kanuni ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni siku ya serikali kuwasilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye halmashauri yetu na halmashauri kuu ya wilaya yetu, na ilani imepokelewa kwa mikono miwili. Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala imepokea ilani kwa furaha sana kutokana na kazi nzuri zilizofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye wilaya yetu. Ziko changamoto za baadhi ya maeneo miradi ambayo haikutekelezwa. Hii imetokana sio na pesa, imetokana na udhaifu wa wakandarasi ambao walioteuliwa, na kama mlivyosikia mwenyekiti wa chama ametoa maelekezo kwa wakandarasi wote ambao uwezo wao muonekano kwa kiwango cha chini, basi wachukuliwe hatua na wabadilishwe, wawekwe wakandarasi ambao watakaweza kukamilisha kazi hizi ili huduma hizi za Mheshimiwa Rais ziwafikie wananchi kama zilivyotakiwa. Mambo yanakwenda vizuri, Ilala imepoa na miradi inakwenda, hakuna kilichosimama katika. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa namna anavyotekeleza ilani katika wilaya yetu na hususan katika taifa letu.
Kwa jina naitwa Said Sultan Side, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala. Leo hii tumepokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM kipindi cha Juni mpaka Desemba 2022. Kwa mjumla wake, halmashauri kuu ya wilaya chini ya mwenyekiti wangu inaipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa wanaoifanya la kuletea maendeleo wananchi wetu. Sisi kama wilaya Ilala tumefaidika mno na juhudi za Mheshimiwa Rais. Kwanza tumefaidika na pochi la mama, fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kwa ajili ya ujenzi wa shule za msingi na sekondari na vituo vya afya na kadhalika. Lakini pia tumeridhika pia na tozo ambayo Mheshimiwa Rais alianzisha kwa ajili ya kuchangia maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo kwanza tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi gani anavyosaidia wananchi wake, anavyoleta maendeleo. Licha ya mambo haya tuliyoona, halmashauri yetu ya Jiji la Dar es Salaam imepiga hatua kubwa sana. Tutoa pongezi kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Edward Mpogolo Dasi na timu yake kwa kazi kubwa wanaifanya ya kutekeleza yale ambayo tunayafanya. Leo hii tumeshuhudia katika wilaya yetu ya Ilala ujenzi wa shule sekondari za ghorofa 5, shule ambazo zina lifti ndani yake. Kuna shule kama inajengwa kata ya Liwiti, inajengwa kata ya Bonyokwa na kata zingine mbalimbali. Ni maendeleo makubwa. Lakini tumeshuhudia pia miradi ya maji mbalimbali ikiendelea. Huko mradi mkubwa wa maji unatokea Kisarawe kwenda jimbo la Ukonga, lakini kwenda maeneo ya Kinyerezi, maeneo ya Kifuru, maeneo ya Bonyokwa. Lakini pia tumeshuhudia ujenzi wa vituo vya afya. Leo hii pale Mchikichini tunajenga kituo cha afya cha ghorofa 5 ambacho kina gharimu karibu bilioni 5 na kitu kwenye kata ya Mchikichini. Lakini tunajenga vituo hivyo viko Kinyerezi, viko Kiwalani, viko Majoe na kadhalika. Kwa hiyo katika sekta zote za jamii, miundombinu ya barabara, maji, afya, elimu, wilaya yetu ya Ilala imepiga hatua kubwa sana. Tunaridhika na hatua hizo. Zipo changamoto ndogo ndogo ambazo tumeziona. Kwanza, katika eneo la mapato, bado yako mapato ambayo yanavuja katika halmashauri yetu, kwa maana kwamba bado vyanzo vingine vya mapato halmashauri hawajafanyia kazi. Kwa hiyo tumeshauri wenzetu wafanyie kazi vyanzo hivyo ili mradi halmashauri endelee kupata mapato zaidi. Lakini pia tumeagiza watendaji ambao kwa njia moja au nyingine wanashindwa kwenda na kasi ya serikali yetu, basi wainguliwe ama watafutiwe kazi nyingine, ili pale ambapo wanaondoka wao tuachie watu ambao wanaweza kufanya kazi.
Jina langu naitwa Idi Mkoa, katibu wa CCM wilaya ya Ilala. Leo tarehe 16 kama halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya tulikuwa tunapokea utekelezaji wa ilani kutoka serikalini na hasa ngazi ya wilaya. Na leo imetokana na kata zetu kuwa wamemaliza. Tumeanza ngazi za kata, madiwani wote 36 wamewasilisha, na baada ya kumaliza leo hii tumefanya ngazi ya wilaya. Tumepokea, tumeona miradi iliyofanyika, na kama chama tumeshauri pale ambapo kuna miradi inasuasua tumeelekeza lazima ikamilike kwa wakati. Na yale ambayo wamefanya vizuri kama chama halmashauri kuu tumewapongeza. Na tutoe wito kwa halmashauri na serikali nzima kwa ujumla. Mama anatoa fedha, Mheshimiwa Rais, nyingi kwenye miradi mbalimbali, madarasa, majengo, barabara, vivuko. Tunaomba wasimamie vizuri kwa ubora. Na sisi kama chama tumekubaliana ndani ya kamati ya siasa ya wilaya kwamba tutakuwa tunapita kila mradi Uliopelekewa fedha ili kuona ubora wake na namna ambavyo fedha zile zilizotumika, ili tuweze kumsaidia rais, tuweze kuisaidia nchi yetu na chama chetu kuweza kuwahudumia wananchi.
Kwa majina anaitwa Charangwa Selemani Makwilo, ni katibu tawala wa wilaya Ilala. Leo nilikuwa nawasilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo ambao wako Dodoma katika semina. Tulikuwa tunawasilisha utekelezaji wa ilani kwa mwaka 2021 mpaka Disemba 22, ambako tumeonyesha miradi namna gani halmashauri na serikali imeweza kutekeleza katika wilaya ya Ilala. Nimewasilisha katika idara ya elimu msingi, idadi ya madarasa, madawati, elimu sekondari, idara ya maendeleo ya jamii, idara ya afya na mazingira, utalii na mambo yote, yani maendeleo ambayo yamefanyika kuanzia mwaka 21 22 Disemba.